Shalom, shalom, wana wa Mungu watakatifu mpendwa sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni matumaini yangu hamjambo na mnaendelea vizuri katika Bwana. Yako maelekezo Mungu amenipa asubuhi ya leo niweze kusema na magrupu mbalimbali Tanzania, wana maombi mlioko mahali tofauti tofauti Tanzania. Wengine mtakutana leo, hamjawahi kukutana, mtakutana kuomba kwenye vituo vyenu. Yako mambo Mungu ameniambia niseme tuweze kuomba katika huu mwezi wote, katika wiki mbili zilizobaki hizi kwenda mwisho wa mwezi. Bwana ameniambia juu ya kuombea mambo matatu. Jambo la kwanza la kusimama nalo kuomba ni kusimama kuombea watu wa Mungu ambao wako katika nchi mbalimbali duniani. Wako watu wa Mungu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya ufalme, lakini wametwezwa nguvu na madhabahu za mashetani. Kwa hiyo Mungu anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hao watu tunawakusanyaje? Tunawakusanya kwa kuomba. Tumwambie Mungu juu ya watu. Kumbuka hata wewe tuliomba kwa ajili yako kabla hatujafahamiana. Maana yake Mungu alipokuwa ananiandaa niliingia kwenye maombi, lakini nilipoingia kwenye maombi Mungu akaniinulia na mtu mwingine, akainua na mtu mwingine, kisha tukawa watatu, tukawa wanne, tukawa watano. Tukaingia tena kuomba, tukawaambia Mungu unao watu wako Tanzania, Mungu unao watu wako Tanzania ambao umesema tukukusanyie watu wacha Mungu wako waliofanya agano na wewe kwa dhabihu. Kwa hiyo tulipokuwa tukiomba namna hiyo, Bwana akasema wako wacha Mungu wangu mahali tofauti tofauti, huwezi kuwapata mpaka umeomba. Tukaingia kwenye kuomba, tukaingia kwenye kuomba. Mara ya kwanza huko nyuma nilikuwa peke yangu nikiendelea kuomba. Baadaye Mungu akaniinulia watu tofauti tofauti kutoka mikoa mbalimbali, sikuwa nawajua kwanza. Mungu akawaleta, tukaingia nao kuomba namna hiyo, wala hatukuona nao sura. Tukawa tunakutana tu kuomba kuomba namna hiyo, tunaomba kwenye simu. Tulikuwa tunafanya ibada ya fellowship Jumatatu na Alhamisi na Jumamosi katika kupitia simu. Tunaomba Mungu, inua watu wako walio katika nchi hii, angalia nchi inavyoingia kwenye uharibifu, lakini Mungu nao watu wako kila mkoa, Mungu nao watu wako kila wilaya, Mungu nao watu wako kila kijiji, Mungu nao watu wako kila kata, Mungu nao watu wako kila nyumba. Baba, pita, malaika wa Bwana, pita na tarumbeta usiku, pita na tarumbeta asubuhi, pita na tarumbeta mchana, pita na tarumbeta jioni, ukaseme na watu wako barabarani na mijini, mashambani na vijijini. Pita e Bwana, kwenye biashara zao pita, maofisini kwao pita, wakiwa wamelala usiku kwenye ndoto, Mungu pita nao kwenye hizo ndoto. Kwa hiyo nimekuwa nikiomba namna hiyo, nimekuwa nikiomba namna hiyo bila kukoma. Nikamwambia Mungu, wako wa baba, wako vijana, wako mabinti, wako wa mama, wako watu wazima, wako na watoto ambao umewaandaa kwa ajili ya injili ya ufalme wa mbinguni, ambayo Yesu umesema Mathayo 24:14, tena habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao. Kwa hiyo nilipokuwa nikiombea namna hiyo, nikiwapeleka watu kwenye hilo agano la milele, Bwana akaniambia endelea kuomba. Nimekuwa nikiomba nikiomba, hata leo tumekuwa wengi namna hii kwenye magrupu tofauti tofauti. Mungu akaniambia nitawaweka watu kila mikoa, wako watu kila mkoa, waombe, omba kwa majina yao. Ninaanzia herufi A mpaka herufi Z, nikiwa nikiomba tu, nikitaja herufi moja moja, majina yanayoanzia na herufi A, majina yanayoanzia na herufi B, majina yanayoanzia na herufi C. Mungu wako watu wako kwenye majina hayo. Nikienda herufi hizo moja moja mpaka Z, nikifika namna hiyo narudia tena, naanza na herufi A naenda mpaka Z, naanza na herufi A naenda mpaka Z, nikiomba Mungu, nikiomba Mungu namna ile, nikianzia namba 1 mpaka 9, nimekuwa nikiomba Mungu namba 1, namba 2 mpaka namba 9, nikiomba Mungu, wako watu wako, wako watu wako katika hizo namba, wako watu wako e Bwana. Kwa hiyo Mungu alinipa ufunuo juu ya kuombea hizo namba A mpaka Z na kuombea namba 1 mpaka 9. Nimekuwa nikiomba namna hiyo, nikiomba namna hiyo, nikiomba namna hiyo, na sasa Bwana ameniambia haya mambo matatu tusimame nayo. Jambo la kwanza ni kuomba watu mioyo yao kuiteka nyara, tuweze kuteka nyara mioyo ya watu wote irudi kwenye agano. Kumbuka, bila agano hakuna maunganiko kati ya mtu na Mungu. Bila agano hakuna muunganiko kati ya mtu na Mungu. Mungu alipotaka kutembea na watu wake walifanya agano. Lazima liwepo agano ndipo Mungu atembee. Na Yesu alipokuja alifanya agano na sisi, na kipindi kile alifanya agano na Ibrahimu. Nile Yesu alipokuja akawa mdhamini wa hilo Agano. Kwa hiyo tunaposema kanisa halionekani, Bwana halioni kanisa lake, maana yake haoni watu waliofanya nao mapatano. Mapatano yalikwisha kuvunjika, lakini sasa amerudi tena yeye Bwana katika nyakati za mwisho, anataka kufanya agano na watu wake watakaosimama kuihubiri injili ya ufalme ya siku za mwisho, afanye nao agano. Sikiliza, wasio safi hawataingia, wasio safi hawataingia kwenye hili agano. Ni agano la siku za mwisho, ni agano la watu watakaotahiriwa mioyo yao, tayari kusafishwa na kuvalishwa mavazi meupe kwa ajili ya kuihubiri injili ya siku za mwisho, injili ya ufalme. Uko ubatizo wa Roho Mtakatifu upya, ubatizo wa nguvu za Mungu. Nguvu ya uamsho itarudi tena kwa nguvu kama ilivyorudi sasa, inarudi kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo inaporudi kwa nguvu namna hii, ile nguvu ule ni ubatizo wa Roho. Watu watakwenda kubatizwa kwa Roho Mtakatifu tena, wataingizwa kwenye ile agano. Zitarudi siku zile za nyuma za kwanza, zitarudi zile siku za mitume. Ile nguvu ya uamsho itarudi kila mahali, itarudi kila kaya, itarudi kila mahali ambapo watu wanakusanyika wawili watatu. Nguvu za Roho Mtakatifu zitatembea waziwazi. Roho za kinabii, karama za neno la maarifa na uponyaji utarudi tena ndani ya watu. Kumbuka sasa tunakwenda kuomba juu ya kuwarudisha watu kwenye ile agano, agano la iliyobeba injili ya siku za mwisho. Ikiwa Yesu alisema, angalia nikufundishe kitu hapa tena, habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao. Ile neno tena maana yake kuna mwanzo. Neno tena maana yake again, tena again maana yake hauwezi kusema tena kama hakuna kitu kilichotangulia nyuma. Kwa hiyo anaposema tena habari njema ya ufalme, maana yake hapa katikati hakuna habari njema, bali habari njema ilikuwa ya msalaba. Yesu alipomwaga damu, habari njema ikahubiriwa. Ilipohubiriwa habari njema, tokea hapo mitume wakauawa, wakachinjwa, habari njema ikaenda ikaenda, mateso ya mitume yakaongezeka, ikafungwa habari njema. Katikati yake wakainuka manabii wa uongo na warafi na wapenda dini na madhehebu, wakainua kutaka fedha ya aibu na kutaka heshima. Kwa hiyo injili ikapotea. Ilipopotea, Roho Mtakatifu akanyamaza, akasema nasubiri ile neno alilosema Yesu Kristo Mwokozi wa Nazareti aliposema tena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaganda hewani, akasubiri majira yafike ili ile tena ianze kazi. Roho Mtakatifu alisubiri majira yafike. Unajua Roho Mtakatifu hafanyi kazi kama majira hayajatimia, anasubiri majira yatimie ili ile tena ifanye kazi. Ndio maana utaona malaika Gabrieli anamwambia yule Mariam ya kwamba Roho wa Bwana atakuja kama uvuli juu yako, atakufunika naye utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake majira yaliamriwa, alafu nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, inaamua juu ya hayo majira. Kwa hiyo tutakuwa tunaomba namna hiyo kuwaleta watu katika hilo agano. Maana yake tunawathibitisha katika lile neno tena, habari njema ya ufalme. Sasa neno tena maana yake lazima liwepo daraja. Lazima liwepo daraja. Wengine watakuwa kando ya mto, wengine watakuwa wamevuka ng'ambo. Kwa hiyo wale tuliovuka ng'ambo tunaanza kuomba juu ya wale ambao waliogopa lile daraja na ule mto wanauogopa. Tunawaambia vukeni hata huku, vukeni nje huku. Oh, watasema tunaogopa mito ya maji, tunaogopa hali ya siku za mwisho. Oh, kuna hali ngumu ukikaa katika utakatifu. Watu wataogopa kukaa katika utakatifu, watasema ni hali ngumu. Kwa hiyo tunaomba ili Mungu aweze kuwavusha kwenye hilo daraja. Tunasema vukeni hata huku, maana imeandikwa tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao. Kwa hiyo ile tena tutawavuta watu kwa maombi, njooni huku tena, njooni tena huku. Tutakuwa kitu kimoja, tutasimama kama kanisa moja katika Roho, tutatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa pamoja, tutajaa Roho Mtakatifu kwa pamoja, tutania mamoja, ubatizo mmoja, Roho wa Bwana mmoja, Baba yetu mmoja. Neno la Mungu ni lile alilotuagiza sisi katika Roho wa Bwana ndani yetu. Wote tutasikia ndimi za Roho Mtakatifu ndani yetu. Wote tutakaa kwa upendo, wote tutakaa kwa nguvu za Roho, wote tutakaa kwa ule umoja, wote tutakaa kwa ile amani, amani ya Baba, Roho mmoja, nguvu moja ya Roho na neema moja. Hatutabishana, hatutavutana. Oh, hapatakuwa na watu wenye mawazo tofauti tofauti, maana tutakuwa tumeoshwa, tumesafishwa, tumekusanywa kwa ajili ya lile agano takatifu la Mungu wetu. Kwa hiyo vukeni nje hata huku. Tutaingia kwenye hayo Kuanzia siku ya leo Jumapili, tutasema vukeni hata huku. Tutasema juu ya mkoa wa Dar es Salaam, Dar es Salaam walio katika huo mkoa, kuanzia jina namba A mpaka jina namba Z, namba 1 mpaka namba 9, vuka hata huku katika jina la Yesu. Tutaingia mkoa mwingine wa Morogoro, tunaomba juu ya huo mkoa, vuka hata huku. Tutaingia mkoa wa Arusha, enyi mlioko Arusha, vuka nje hata huku. Oh, mlioko Mwanza, vuka nje hata huku. Walioko Dodoma, walioko Mtwara, walioko Lindi, walioko Iringa, walioko Njombe, walioko Kagera, walioko Mara, walioko Singida, walioko Tabora, walioko Simiyu, walioko Katavi, kila mahali, kila mkoa tutakuwa tunawataja kwenye maombi. Tunasema vukeni nje hata huku, kama Paulo alipomwona yule baba wa Makedonia anamuita katika maono ya usiku, vuka uje hata huku kutusaidia. Unaonaje kama Paulo wasingemtegemea Roho Mtakatifu na kutulia mahali pale walipokuwa wamekaa Troa? Maana yake waliingia kwenye maombi usiku ule, waliona hakuna mwelekeo, ikabidi waingie kwenye maombi kumwambia Mungu, tunaelekea wapi? Wako watu wako Baba mahali gani ili tupate kuwafikia? Unawapata katika maombi. Oh, walipokuwa wakiomba usiku ule wametulia, walipokuwa wanamtafakari Roho Mtakatifu baada ya kuwa wamekatazwa wasihubiri neno katika Asia, katika Galatia, Frigia na kule kwingine kote, walipozuiliwa ndipo wakaona maono usiku. Baada ya kumaliza maombi wakasema, Paulo akaona mtu katika maono akasema, vuka uje hata huku kutusaidia, vuka uje hata huku kutusaidia. Wako watu nchi za Ulaya, wako watu nchi za Amerika, wako watu nchi za India, wako watu nchi za Uarabuni, wako watu nchi za Brazil, Malawi, Uturuki, wako watu Kongo, wako watu Burundi, wako watu Uganda, wako watu Kenya, wako watu Msumbiji, wako watu Mozambiki, wako watu South Africa ambao watakiwa kuvuka waje hata huku. Tuwakusanye kwa Bwana, tuambie ni wakati wa mavuno, maana mavuno yameiva, mavuno yameiva. Njooni hata huku tumtumikie Bwana. Vukeni mto mje mtuijie, vukeni mto, msiogope daraja, halitakatika, linanesa lakini halizami, linanesa lakini halikatiki. Mvuke mje kutusaidia, tufanye kazi pamoja. Njooni mtusaidie utumishi huu, njooni tufanye kazi pamoja. Oh, utaona wababa wanavuka, utaona katika roho mtu anapiga simu anasema, mtumishi, niko pamoja na wewe, ninaungana katika injili ya ufalme wa mwisho, ninaungana kuomba na mimi, niunganishe kwenye magrupu ya maombi, tuingie kuomba. Watu watapiga simu kuingia kwenye kuomba namna ile, namna ile, namna ile, namna ile, kwa sababu wako watu wachache waliokubali kujidhili nafsi zao kuomba kwa ajili ya kuwaleta mioyo ya watu kwenye agano. Agano ndiyo kitu pekee kinachoweza kumfanya Mungu na mtu watembee pamoja. Jambo la pili, kuombea watu masikio yao yaweze kulisikia neno la uamsho, neno la injili ya uamsho, neno la toba ya kitaifa, waweze kusikia masikio yao. Unajua Yesu akasema wana masikio lakini hawasikii vyema, wana masikio wanasikia lakini hawasikii vyema. Kwa hiyo tutaomba tohara ya masikio. Ombea tohara ya masikio juu ya watu, ombea tohara ya masikio ili walisikie lile neno. Unajua watu hawawezi kuwa safi kama hawatalisikia neno. Neno ndilo takatifu, linaleta utakaso. Maana ile 17:17 Yohana inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo utaona hakuna utakaso juu ya taifa la Tanzania, hakuna utakaso juu ya mikoa tulionayo. Mabaya yanaweza kutuijilia kwa sababu hakuna utakaso. Lazima tuombe utakaso wa neno. Kwa hiyo lazima tuliombe neno, na kabla tujaomba neno lazima tuombe masikio ya watu yapate kulisikia neno, yapate kulisikia neno. Maana neno tumekwisha kupewa, lakini watu hawalisikii, lakini watu hawalioni. Shetani amefumba fikra zao, ameziba masikio yao, ameziba wasisikie. Kwa hiyo tunapoombea masikio, maana yake tunazibua masikio yao upate kulisikia neno, upate kusikia nguvu za Mungu, upate kusikia neno, liende na upako, liende na nguvu, liende na mamlaka, liende na uweza. Oh, usiku walisikie neno, asubuhi walisikie neno. Oh, waelekeze mioyo yao kutafuta hata ile Tengwa TV YouTube channel yetu, waweze kulisikia neno, wasisikie makando kando. Nguvu za Mungu zipite usiku na mchana na usiku na asubuhi na jioni, zipite kwao, zipite kila mahali. Oh, wengine neno lipite hata wakiwa barabarani wanatembea, wanaona wingu limeandika maneno, wataona. Tukiendelea kuomba wafunguliwe masikio yao, watu watasikia sauti kama upepo, kumbe Bwana anasema nao. Watu watasikia, watakuwa kisimani wanachota maji, Mungu atasikiza, atasikisha sauti zao kwao, atasikizisha sauti yake kwao. Watakuwa kwenye daladala, Mungu atasema nao kama mtu anasema na rafiki yake, alafu ghafla haoni mtu. Watakuwa wamepanda ndege, ghafla anasikia kama mtu anaongea, Mungu anasema rudi kwenye neno langu. Kumbe kuna watu wameomba.
Utasikia wengine wanataka kwenda kuloga, ni wachawi usiku, lakini Mungu atasema nao usiku, hakuna kuloga tena. Mimi Mungu nipo, kuanzia leo nitawafanya kuwa wahubiri wa Injili. Kama mamajusi waliona nyota ile ya Yesu, unafikiri nini? Kumbe tukiomba majira yametimia, ni wakati wa kufurika nguvu za Roho kwa maombi, ili kusikizisha masikio ya watu katika nchi yote ya Tanzania, katika nchi zote za Afrika, katika nchi zote za Magharibi, nchi zote za Ulaya, watu wasikie ili masikio yao yafunguliwe. Yes Lord. Yesu akasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Okay, wale ambao hawakulisikia neno la Yesu maana yake ni wachafu, hawakusikia neno. Lakini wale mitume akasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kwa hiyo asiyelisikia neno hawezi kuwa safi. Kanisa haliwezi kuwa safi kwa sababu hakusikia neno. Maaskofu hawawezi kuwa safi, wachungaji wenu hawawezi kuwa safi. Kwa sababu gani? Hawalisikii neno, hawalisikii neno. Kwa hiyo lazima tuombe fursa ya neno ndani ya masikio yao wapate kuzubuliwa ili walisikie neno la Kristo. Jambo la tatu la kuombea, tunaomba kurudisha watu, kurudisha mioyo ya watu na mioyo yao na fikra zao na mawazo yao yarudi kwenye misingi ya Roho Mtakatifu, misingi iliyo imara. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake mwenye haki atasimama mahali palipobomoka na kuhakikisha anajenga misingi upya. Kwa hiyo tujenge misingi mpya, tumwambie Bwana, tunaomba ujenzi mpya kwenye mioyo ya watu, tunaomba ujenzi mpya wa misingi, tunaachilia nguvu yako kwenye ujenzi mpya wa misingi, misingi iliyo imara ya kumtegemea Roho Mtakatifu ijengwe ndani ya watu, ijengwe kwenye mioyo yao, ijengwe kwenye fikra zao, kwenye mawazo yao. Yale mawazo ya mashetani yabomolewe, tunabomoa na kuangusha ngome na kila fikra ipate kumtii Kristo, na tunarudisha misingi imara iliyoandikwa, kila alitaje jina la Bwana na uache uovu. Tuwathibitishe watu mahali hapo kwenye misingi ya Bwana. Oh, tunamwambia Bwana hatuondoki hapa mpaka haya mambo matatu yametimilika, kuwaombea watu ili mioyo yao irudi kuthibitika kwa Bwana, wajengwe kwenye misingi upya na kuvunja liturujia na mifumo ya saikolojia, si theolojia, kuvunja mifumo ya theolojia kwenye fikra zao. Badala ya watu walipokee neno wamsikie Mungu, wamesikia theolojia. Maana yake misingi imeharibika, na wenye haki mpo mmekaa tu. Angalia, wenye haki tunafanya nini? Wenye haki tunanyenyekea, tunaomba toba, alafu kisha tunaingia kwenye haya mambo matatu. Bwana, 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 hawa watu leo hii wameliacha agano lako, wameacha Roho wako Mtakatifu. Sasa tunaomba tuhakikishe kabisa ya kwamba hawa watu wanasimama mahali ambapo misingi imeharibika, kujenga misingi mipya tena, yaani mioyo yao ithibitike kwa Bwana, kuthibitisha mioyo yao kwa Bwana na kukaza mioyo yao, na kukaza mioyo yao ikamngoje Bwana na kumtumaini yeye, maana anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Tena inasema Biblia katika ile 7 Mathayo mstari wa 21, kila mtu alisikia neno langu amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maana yake misingi imara. Anapolisikia neno, misingi imara inasimama ndani yake. Mafuriko yakija hayatampiga, hayatapeperushwa na upepo, kwa sababu misingi imara imethibitishwa ndani yake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mahali kule mahali mliko, mtakaposikia ujumbe huu, hakikisha ya kwamba kila mtu anasikia, na tunaingia kwenye maombi kuanzia leo jioni, siku ya Jumapili ya tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe ngapi? Ngoja niangalie kalenda yangu hapa. Tutaingia maombi ya siku tatu ya kufunga kuanzia leo Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Leo ni tarehe 16. Maana yake kesho 17, 18 tutafungua 19 asubuhi. Kwa hiyo tutaingia maombi. Wale ambao mtaweza kufunga masaa 12 fungeni. Wale mtakaoweza kufunga masaa 24 funga. Wale utakaoweza kula tu kidogo sababu labda kazi yako ni nzito, unasema okay, usile kitu kitamu wala nyama kama alivyofanya Danieli. Hakuna sheria, ila tu ni utaratibu na utoa kwa maongozi kwamba ukipo wewe ulio na utulivu funga. Wewe ambaye unaona unafanya kazi huko kazini na huwezi kuacha kazi maana umeajiriwa huko chini ya mtu mwingine au huko chini ya taasisi nyingine, kula kidogo. Unaweza ukaacha kula vitu vitamu, ukaacha kula nyama na ukala vitu vichache tu ambavyo ni vitu vidogo vidogo, ukala, lakini kwa namna hiyo Mungu ataona umejitesa, umejidhiri. Kwa hiyo tutaingia namna hiyo, kila mmoja kwa namna yake ambavyo alivyoitwa. Wengine wana madonda ya tumbo, wana wagonjwa wakawezi kula, kuacha kula kabisa. Unaweza ukala kitu kidogo, lakini tukaingia kwenye maombi. Haya maombi tunaanza jioni ya leo usiku. Maana yake chakula ukitaka kuwa umekula chakula cha mchana, basi chakula cha jioni usile, pata tu chai kidogo au maziwa au bites kidogo, alafu tunaingia kwenye maombi usiku. Na itakapofika saa 7 za usiku Wote kwa pamoja, haya maombi ya mambo matatu tutatiririka kuanzia saa 7 za usiku mpaka saa 10 alfajiri. Tutaingia kwenye maombi tukiwa tumepiga magoti, tumesujudu na kuinama na kuinuka na kuinua mikono yetu kwa Bwana, tukiomba juu ya haya mambo matatu usiku. Na kesho hivyo hivyo itakapofika saa 7 za usiku tutapatana pamoja, lakini huzuiliwi kuomba kwa masaa mengine. Utaomba kwa masaa mengine, lakini saa 7 za usiku, hata kama mtu anafanya kazi usiku mpaka saa 6, atakuwa amewahi hiyo timetable ya saa 7 za usiku. Hata kama mtu anafanya kazi anatoka saa 4 usiku, akipanda daladala mpaka afike nyumbani kwake labda saa 5 saa 6, bado atawahi muda wa saa 7 za usiku. Kwa hiyo nimeweka muda wa 7 za usiku, muda wa mapatano wa kukutana kuomba kuanzia saa 7, saa 8, saa 9 na saa 10. Haya masaa yote tutaingia kukaa mbele za Mungu kwa siku tatu. Lakini masaa mengine nyinyi ambao mko free kidogo, mna shughuli za kufanya ndogo ndogo nyumbani, mnaweza mkaomba wakati wowote juu ya haya mambo matatu. Mungu wa mbinguni, wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wangu aliyenituma katika majira haya na nyakati hizi, awajalie nguvu na kufanywa imara kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa nguvu kwa Roho wake, na mkijua sana mapana na marefu, kina na kimo, mpate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Bwana ya kumpendeza na kicho. Kicho maana yake kutulia, kutulia maana yake kunyenyekea, kunyenyekea maana yake kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu maana yake kuhofu, kuwa na hofu mbele za Bwana. Naomba wote muwe na hofu ya Mungu, roho ya mizaa ipate kuondoka, roho ya kupuuza ipate kuondoka katika jina la Yesu. Ninawathibitisha katika Bwana mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.